Sasa ili kuweza kufanikisha yote hayo, kuna uhitaji mkubwa wa kuwa na miundombinu ya mtandao ambayo inaaminika na ambayo ipo imara na yenye kutoa huduma za uhakika. Ni imani yangu kuwa Smile mumekidhi vigezo vyote hivyo. Nimefurahi kusikia pia kwamba binafsi kwa wewe mkurugenzi mtendaji ni mdau mkubwa wa masuala ya startup, na nichukue fursa hii kuelezea tu kwamba mwezi uliopita Zanzibar imeanzisha Startup Association ya kwake ambayo tayari imeshaanza kufanya kazi, na kwa mantiki hiyo sasa kupitia association hii tutakuwa tuna platform mahususi kwa ajili ya kuwalea vijana wetu, lakini vile vile kuwapa miongozo ambayo inahitajika. Na component kubwa ambayo inahitajika katika masuala kama hayo ni ile ya kucommercialize hizi startups. Tuna vipaji vingi ambapo vijana wetu wanabuni mambo mbalimbali ya kimitandao, lakini ili kuweza kupiga ile hatua nyingine ya kucommercialize ile idea yake, ndio bado kuna kazi kidogo ambayo inahitajika kufanyika. Sasa kwa vile wewe mwenyewe ni mdau na unasimamia taasisi likubwa kama hili, basi tutakuomba sana ushirikiane nasi kupitia Zanzibar Startup Association kwa ajili ya kuweza kuweka ile miundombinu ya msingi ya kuwasaidia vijana wetu hao. Serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wake mahiri wa rais wetu mpenzi Dr. Hussein Ali Mwinyi inaendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuboresha mazingira ya uwekezaji visiwani hapa, na mipango yote hii inalenga katika kujenga mazingira rafiki kwa wawekezaji wetu. Tumefanya marekebisho ya sheria zetu mbalimbali pamoja na marekebisho ya sera, hasa kwa kuzingatia kwamba bila ya kuweka mazingira mazuri ya uwekezaji hautoweza kuvutia uwekezaji. Kwa hiyo tunaendelea kutoa vivutio zaidi vya kikodi na visivyo vya kikodi pamoja na kuboresha mifumo yetu ambayo itawezesha mamlaka zetu za serikali kutoa maamuzi ya haraka katika utoaji wa vibali. Na tumeshaanza kuona mafanikio makubwa sana katika hili, ambapo mamlaka yetu ya uwekezaji ZIPA inao uwezo kwa sasa wa kutoa vibali vya uwekezaji ndani ya masaa 48, wakati tulikuwa tukitumia zaidi ya miezi mitatu hapo nyuma. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa sana.